Hiyo ni salamu ya Pasaka ya ukombozi iliyojaa amani na afya teletele. Nataka nione tabasamu za watu, msalimie wa kushoto, wa kulia, wa mbele, wa nyuma. Msalimie tu, mtikise mkono, mwambie semina imeanza. Mwambie semina imeanza. Mwambie semina imeanza. Aliyo mbele yako ni mwembamba sana, lakini aliyembeba ni bonge kuliko hata mundani akitokeza, inawezekana asitoshee. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunikutanisha na huyu baba, kunipa nafasi tena mahali hapa, lakini pia uongozi mzima wa kanisa, Mungu awabariki sana. Majina yangu naitwa Samson Habi, alimaarufu ananitaka Mchina. Hata pale kazini ukisema tu Mchina, yule mchungaji Mchina, watakuonyesha tu. Maana ni mchungaji ambaye hachagui kazi. Mimi popote nafanya hiki, nafanya huku, nakimbia, nafanya hivi, naagizwa kwa haina shida, kwa sababu tuko chini ya jua. Lakini hata kanisani naweza nikaambiwa fagia na nikafagia. Elimu yako iweke pembeni, fanya kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako usisinzie. Mwambie usisinzie. Tuko kwenye kipindi cha Pasaka, lakini kwanza tuanze kujiuliza Pasaka ni nini? Kabla tujaendelea na somo, tuanze kujiuliza Pasaka ni nini? Pasaka ni nini? Wa Pentekoste, watu wa Mungu waliokoka waenda mbinguni, mabalozi, makamanda, mashujaa. Pasaka ni nini? Hebu tufahamu kwanza kuhusu Pasaka. Sio watu tunasherehekea tu, hatujui Pasaka ni nini, ila kwa sababu baba mchungaji ameshatangaza ni Pasaka, tunaenda hivyo hivyo ni Pasaka. Tufahamu Pasaka ni nini, ili tunapohitimisha Jumapili tuwe tunahitimisha kwa jambo ambalo tunalifahamu, kwa nini tunasherehekea Pasaka na Pasaka ni nini. Hakuna anayefahamu. Mamangu anacheka anasema, Pasaka ni nini? Mama, wanaokaa mbele mara nyingi wako wanapewa nafasi ya kwanza na kujibu na maswali. Pasaka ni nini? Unavyofahamu wewe.
Pasaka ni kifo ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alitufia pale msalabani.
Anachojua Pasaka ni siku ambayo Kristo alitufia pale msalabani. Mwingine, Pasaka ni nini? Sio unasherehekea vitu ambavyo hujajua ni nini. Lazima ujue hiki nasherehekea ni nini. Pasaka ni nini? Eti
Kwa mimi ninavyojua Pasaka ni ukombozi.
anafahamu yeye Pasaka ni ukombozi. Mwingine Pasaka ni nini? Dada mzuri, mwana praise. Tuambie.
Nilikuwa nataka nitaje lakini naona ameniwahi.
Taja.
Amina. Pasaka ni uhuru au ukombozi ambao Bwana Yesu alitupatia baada ya kufa na kufufuka kwake.
Anasema Pasaka ni uhuru au ukombozi ambao Bwana Yesu alitupatia baada ya kufa na kufufuka kwake. Sasa andika hii. Pasaka ni sikukuu muhimu katika dini za Uyahudi na Pasaka ni sikukuu muhimu katika dini za Uyahudi na Kikristo. Pasaka ni sikukuu muhimu katika dini za Uyahudi na Kikristo. Si ndio eh? Wewe ni Mkristo eh? Pasaka ni sikukuu muhimu za Uyahudi na kwa nini? Na huku sisi tunasema Wakristo. Ndio maana dunia nzima Wakristo wote wanasherehekea sikukuu ya Pasaka kwa sababu ni sikukuu muhimu ambayo inatambulika kama ni siku ya ukombozi wa mwanadamu. Amen. Amen. Amina. Amina. Sehemu nyingine Pasaka wanaitambua wale watu wana wa Israeli kwamba ni siku ya kutolewa utumwani kutoka Misri kwenda wapi? Kwenda wapi? Wanaitambua kama siku ya Siku ya nini? Ya Pasaka. Wanaitambua kama siku ya kutolewa utumwani kutoka Misri kwenda wapi? Kwenda wapi? Alafu baada ya hapo wakapewa mikate isiyotiwa, si ndio? Sasa wasoma Biblia hapo tutawaona. Sio mikate ya bakery hizi za kwetu. Ndio maana waliambiwa msipomaliza itaharibika. Yaani wewe jaza 10 20 kula maliza hapo. Ukilaza tu kwamba nitunze kiporo kesho akifai. Haleluya. Haleluya. Okay. Neno Pasaka. Andika neno Pasaka. Kama ulikuwa ufahamu, kama ulikuwa unafahamu, tunajikumbusha. Kwa ambaye alikuwa hajui basi ajue leo. Neno Pasaka limetokana na neno la Kiebrania. Sawa? Pesach. Neno la yaani Pesach. Sawa eh? Sawa eh? Neno la Pasaka limetokana na neno la Kiebrania yaani Pesach. Kwa Kiingereza tunasema Passover. Sawa eh? Limetokana na neno la Kiebrania yaani Pesach, kwa Kiingereza Passover yaani pita juu. Tunaelewana? Tunaelewana? Passover yaani pita juu. Tuko sawa sawa eh? Tuko sawa sawa eh? Tuko sawa sawa eh? Sasa baada ya kufahamu nini maana ya Pasaka, kwa nini tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, tumeshajua kwamba ni siku ya ukombozi, siku ya kutolewa utumwani, ya kuwekwa huru. Si ndio eh? Si ndio eh? Yesu wakati anateswa anasema msinililie mimi, jililieni nyinyi. Na nani? Na nani? Na nani? Yaani usimlilie yule anayeteswa, tujililie sisi na watoto wetu. Amen. Amina. Amina. Kwa sababu hiyo, kwa nini alisema hivyo? Kwamba kama mti mbichi wanauweza wakautenda namna hii, je, mti mkavu? Wakina mama, kama kuni mbichi unaweza ukailazimisha ukapikia ugali, ukipewa iliyokauka, si umepewa gesi eh? Unawasha. Kama kuni mbichi, bibi yangu, unaweza kuipuliza mpaka kawako ukapika ugali, ukipewa zilizokauka shasha. Kwa nini unasema shasha? Unawaka vizuri, maana kutoka kwenye mateso, si ndio? Umekuja kwenye luxury. Kwa shasha. Ndiyo maisha tuliyopatiwa na Bwana Yesu. Alikubali kufanyika kuni mbichi, akateswa, akafa, akafufuka, ili kusudi sisi tuishi shasha. Sawa? Lakini hiyo shasha ina gharama. Hiyo shasha ina nini? Ina gharama. Usifikiri shasha tu kwamba utaamka vipo tu. Una maombi shasha huipati. Ibada hauhudhurii shasha hauna. Ukiwa mafua ili yatoke mpaka mchungaji mpigie simu akuombe, wewe una shasha. Tumbo limeuma kidogo, kumbe jana kumbe umekula tu kuzidi kiasi. Simu tayari, wewe hamna kitu. Umetembea umbali mrefu, umefanya kazi ngumu, mwili umechoka, unahisi unaumwa, simu kwa wachungaji wana kazi. Wachungaji wana kazi. Andika hii. Twende kwenye somo au lengo la semina mpaka tunamaliza. Inasema mateso ya Yesu Kristo, mateso ya Yesu Kristo yamedhihirisha ushindi kwa Kristo. Mateso ya Yesu Kristo yamedhihirisha ushindi kwa Mkristo na kumtambulisha wito wake. Mateso ya Yesu Kristo yamedhihirisha ushindi kwa Mkristo na kumtambulisha wito wake. Amen. Amina.
Tutaenda na huo ujumbe. Amina. Mama huna pesa? Eh? Hauna? Andikia. Amina. Hii ndio sasa ulioisema mama. Mateso ya Yesu Kristo yamemtambulisha au yamedhihirisha ushindi kwa Mkristo na kumtambulisha wito wake. Huyu baba mpaka tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya mateso aliyopitia Yesu pale msalabani. Baada ya hapo akamtambulisha mchungaji Adamu Maritini Mabwepande SACCOS. Ndipo tukapata na sisi kutambulika. Halafu hapo hapo akautambulisha wito wake. Asingeweza kusimama kwa ujasiri mahali hapa kama Yesu asingekubali kutoa gharama, kwa sababu hatukuwa na haki. Mwambie mwenzako hukuwa na haki wewe. Mshike mtikise mkono, mwambie hukuwa na haki wewe. Yaani hata ulipokaa hukuwa na haki. Mwambie hata ulipokaa hukuwa na haki. Tuko sasa? Tuko sasa? Tutakwenda mpaka tunamaliza. Baada ya Yesu kufa msalabani, akazikwa, akakaa kaburini. Sikiliza vizuri, mimi nawaitaga wale wenda wazimu. Walikuwa wamekaa kaburini wanasubiria wakiwa wanalinda. Wanasema wanafunzi wasije wakamuiba, wakasema amefufuka. Lakini sio hapo tu, wasije wakaeneza habari zingine ya kwamba kafufuka na kumbe wamemhamishia kaburi. Haikutosha hapo tu, wakaweka na jiwe kwamba asitoke, wakijua huyo akifufuka, kwa sababu yuko peke yake na hili jiwe limeletwa na zaidi ya watu watano sita, hataweza kutoka, atabaki humo ndani, atakosa hewa, atakufa tena. Haikutosha, wakaweka askari walioshika silaha, tena silaha zenye maana. Lakini haikutosha, wakasimama imara, wakapokezana zamu usiku na mchana.
Yeye akasema, acheni ujinga, sitoki kama mnavyofikiria. Mimi naamini hivi, wakati jiwe linavingirishwa, Yesu alikuwa ameshaondoka muda mrefu. Isipokuwa na aliyevingirisha jiwe, mimi naamini sio Yesu. Hata yule malaika kati anakuja, inawezekana alikuwa alishavingirishwa jiwe muda mrefu, ila alitaka kuwathibitishia kwamba sikilizeni, mnayesema kwamba hajafufuka alishaondoka. Niulize kwa nini naamini hivi? Wakati wa tetemeko, si ndio? Wakapigwa na tetemeko, wakaanguka chini. Ardhi zilisheki, ndipo jiwe lilipoondoka. Wewe unafikiri Mungu ana kazi ya kuwapa malaika? Ampe avingirishe jiwe saa ngapi? Akaagiza tetemeko likatetemesha, si ndio? Si ndio? Mwanaume akachomoka. Wameshakesha kupokezana na zamu, wamelisha mbu. Pasipo na mafanikio, sijui kama kipindi cha mbu zilikuwepo, lakini zilifaidi kwa sababu mnalinda, mmesimama. Achana na walinzi wa sasa hivi, wanatafuta chimbo na lala. Yaani mmesimama kwa sababu mnaamini huyu mwamba tukipiga hatua moja kurudi nyuma, akichomoka hapa atatushinda. Kwa hiyo inabidi tugande hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, na silaha zetu. Inawezekana Yesu alikuwa anaangalia hapa anacheka, sema nyinyi nilindeni tu. Nisisumbuliwe tena. Mnilinde vizuri ili ninapotoka nitoke nje pale pana usalama mzuri.
Haleluya! Ndivyo hata kwako leo. Yesu alishateswa akafa akafufuka. Tunakumbuka na kuadhimisha kifo cha Yesu msalabani, lakini alishaondoka. Baada ya kuondoka, waganga wanapokuja kwako na wachawi kwenye nyumba yako, sio kwamba wanakuja kukufanyia mabaya. Hapana, wanaanza kuanza kuchungulia. Wakikuta hujitoshelezi, wanaingia kufanya mabaya. Wakikuta unajitosheleza, wanakaa pembeni. Wakikaa pembeni, wanafanya walinzi wa nyumba yako. Wakishafanya walinzi, unaamka asubuhi, mali iko salama.
Sometimes tunapewa ofa, Hatujui. Eh? Mimi nikianza pale baiskeli iko salama. Yaani yule anayekuja kukuroga Mungu anafanya kuwa mlinzi wa usiku. Sema ngoja kumtia. Unamtania mchungaji. Utakaa hapo utalinda mpaka alfajiri na kuruhusu uondoke. Kwa akipita kama ni mwizi yule wa kweli akipita anaona kuna mtu pale anaondoka. Kuna kachawi kamoja kakuweka pale kaendelee kulinda. Lakini sasa Wakristo wa leo, baba, usiombe jani lidondoke juu ya paa. Simu ikiwa karibu atakupigia simu, anaongea sauti ya chini asisikike huko nje ili uombe. Wachungaji wana kazi. Mimi niwaambie kweli, mimi sijuagi hata ni lini niliombewa na babangu wa kiroho, sijui. Sijui mke kaumwa si. Naanza kwanza mimi. Namwombea. Nasoma na andiko. Mmepewa mamlaka. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na utapata nini? Utapata nini? Sasa mke na mume, mume ameumwa. Mke simu kwa baba. Mke ameumwa, mume simu kwa baba. Sasa wewe lile andiko unalitumiaje rafiki yangu? Na maana halifanyi kazi kwako. Si ndio? Na kama halifanyi kazi, njoo tukupige sala ya toba tukuanzishe mafundisho ya uongofu wapya. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa sababu Yesu alishatufia msalabani, tumepewa uwezo wa kujisimamia sisi wenyewe. Ndio maana wale jamaa walipoambiwa kaeni hapa, hapa, kaeni msitoke mpaka atakapokuja yule msaidizi, si ndio? Hawakutoka. Alipoingia yule mama, alipofika Roho Mtakatifu akawaingia wale wanafunzi, wale mitume, wakapata uwezo wa kujisimamia wenyewe. Ndio maana Petro anatoka nje anawaambia, sikilizeni, hatujalewa kwa mvinyo, ila aliyetuingia sisi nyinyi hamwezi kuwa naye. Tuna uwezo wa kuongea Kisukuma, tunaweza kuongea Kinyiramba, tunaweza kuongea Kisafwa, tunaweza kuongea Kichaga, tutaongea Kimasai. Ni lugha ambazo hatujawahi kuongea. Hata kama sio msomi, unakuta anaongea Kiingereza, haujui amesomea wapi. Kumbe mwanaume wa wanaume ameachilia msaada kwetu. Unaweza kutamka jambo na likawezekana. Inawezekana hata leo umekata tamaa, unasema nimeshatamka vya kutosha, mbona haiwezekani? Na kutangazia leo, tamka, itawezekana.
Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako acha kuwa puoza. Mwambie acha kuwa puoza. Jisimamie. Yaani mtu ambaye kila kitu kwa baba, kwa baba, huyo hapana. Wakati mwingine wachungaji wao wanawahoji, mwanangu unaumwa nini? Baba kichwa kinaniuma, mafua yamenibana. Haya mwanangu. Na mimi naambia tukachukue maji lita 2. Piga, alafu tembea kwa miguu kutoka Mabwepande mpaka Bunju na kurudi, uone kama mafua yatabaki. Pengine sio maombi. Pengine sio? Pengine sio? Watu wana kazi ngumu. Afikirie kanisa liendaje? Afikirie na mgonjwa wa mafua anaponaje? Kweli? Vijana mpo? Vijana sema tupo. Vijana mpo? Wewe Jumatatu mpaka Jumapili uko madhabahuni, baba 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 baba. Lakini 1000 za mfuko wa shati za wenzako unazipiga mziki pale mlangoni pale. Unamfanya Yesu wetu aliyetufia msalabani azalilike. Amina. Unafanya Yesu afanyeje? Ndio maana wale wenzetu wanakuambia nyinyi ukitaka kuwa masikini nenda ukawe mlokole. Sio nasema ukitaka kuwa masikini nenda kafanye kawe mlokole. Baba, oh. Yaani ukitaka kuwa masikini tu ungana na nani? Ungana na nani? Kwa nini tunaambiwa hivyo? Walishatujua Jumatatu mpaka Jumatatu ni kanisani. Lakini swali linakuja, kwani Jumatatu mpaka Jumatatu ni vipindi kanisani masaa 24? Jibu ni hapana. Kwa kinachotakiwa ni kupangilia mipango yangu. Kama Jumatatu ni kwaya, maana yake siwezi kuingia kwaya asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni. Si ndio? Yamezidi sana, ni masaa mangapi? Matatu. Na penyewe yamezidi sana. Asilimia kubwa ni masaa mawili, 1.5. Wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni unafanya nini? Namuomba Bwana. Sawa.
Baada ya hapo kishaomba Bwana, nataka nipe kazi. Sawa. Umeshaomba kazi, inatakiwa tafute. Hauendi kutafuta. Baada ya hapo unapita kwa mchungaji siku ya kwanza, unasaidia saidia kazi, unapiga cha jioni, unaondoka. Unatafuta tena rafiki yako mzuri. Kwa mama pale. Unapita pale, mtumishi wa Bwana tena wa namna hiyo, wana stori nyingi za maandiko. Unamsikiliza vizuri, unapiga hapo, unaondoka. Kesho unatafuta bachela mwenzako mmoja. Unaenda pale unajizungusha zungusha, tena vile hata adabu wa watu hawana. Mchungaji wanatafuta mpaka marafiki wa mataifa. Anaenda anashinda kwenye chumba cha kijana wa kimataifa huko nje. Kwa sababu yule kijana anafanya kazi, chakula kipo. Mlokole amekaa pale. Wewe niache tu, nenda tu, utanikuta hapa. Natulia tulia kidogo. Anasubiri ifike saa 6 apike, ale, akae hapo. Jioni kula anaaga. Kesho anahamia kambi nyingine. Unapofanya vile unamfanya Yesu wetu atukanwe, aonekane huyu Yesu aliyefia msalabani huyu hawezi kuwapa chochote. Kumbe sio kwamba Yesu hawezi kufanya chochote. Wewe ndio huwezi kufanya chochote kwa sababu ya uzembe. Amina. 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 Hata mimi ningesema, oh, sasa najua kuhubiri, kazi naachana nayo, nikae ndani niendelee kushandalaizi, nisubiri simu ziitwe nikahubiri. Utakufa njaa. Hakuna, yaani Mungu wetu ni wa utaratibu, sio mjinga kiasi hicho. Hata wakati Yesu anachagua mitume, si wanafunzi, hakuwachagua wale warahoi. Mashujaa hawakuwa warahoi, si ndio? Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa na watoto, wafanyakazi wa kutosha, si ndio? Huo ni mfano mmoja. Lakini Petro mpaka anakuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa anavua nini? Alikuwa anavua nini? Kwa alimkuta wapi? Alimkuta wapi? Kazini. Kwa na wewe kafanye kazi. Kama ni wito na maono, atakukuta huko huko. Si ndio? Na ukijua kusoma Biblia vifungu viwili vitatu, usiache kazi useme nasubiri mwaliko. Wewe kafanye kazi. Hii mialiko imenikuta niko kazini. Ndio maana baba amenikuta kazini. Ili tumheshimishe Yesu wetu, hebu na sisi tujitambue na wito wetu utambulike. Wito wako utadharaulika kwa sababu ya wewe jinsi unavyojiweka. Amina. Amina. Wito wako utadharaulika kutokana na wewe jinsi unavyo. Kama ni mwepesi mwepesi mdada, hakuna atakaye kuheshimu na wito wako. Kama ni mwepesi mwepesi mkaka, hakuna atakaye kuheshimu na wito wako. Haleluya. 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 Habari za Pasaka najua umezisikia tangia ukiwa mdogo, unasikia Pasaka na vifungu vya Biblia unasomewa. Amen. Waandishi andika Wafilipi 1:29. Wafilipi 1:29. Nipate msomaji ambaye atakuwa anasoma kwa spidi. Twende. Nina mstari moja tu, baada ya hapo tutamaliza. Wafilipi 1:29. Hakuna aliyepata. Wafilipi 1:29. Nataka nipate msomaji mzuri ambaye nitaenda naye kwenye vifungu vyote. Hapa tunakaguana Biblia sasa hivi. Wafilipi 1:29. Aliyepapata?
Wafilipi 1:29 inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Ndio. Ndio. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu,
si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
ila na kuteswa kwa ajili yake. Ishi hapo. Na kuteswa kwa ajili yake. Sasa usimfanye Kristo ateswe peke yake, alafu unaingia mitini. Huyu baba anafanya kazi ya kuombea usiku na mchana ili ufanikiwe.
Mafanikio hayaji ukiwa umenyoosha miguu nyumbani. Yanahitaji utoke ukapambane ndipo yaje. Si ndio? Lakini unapozidi kufanikiwa, unazidi kumheshimisha yule Yesu wako uliyembeba. Ndio maana nasema tumeteswa pamoja na Kristo, kwa sababu tunapoambatana maisha yetu yanapoonekana kwa nje na ndani wanatutafsiri hivyo. Unavyoonekana umechoka, hauwezi kupambana, ndivyo wanavyomtafsiri na Yesu wako. Unavyoonekana huwezi chochote, ndivyo wanavyotafsiri wokovu wako. Wanasema kama ni uokoe ndio huu, kama ndio Yesu anayemtangaza ndio huyu. Hatuwezi kuambatana nao, kwa sababu tukiambatana nao tutafilisika. Tukiambatana nao tutakuwa ni watu wa vijiweni. Tukiambatana nao tutabaki ni watu wa maneno. Tukiambatana nao tutabeba aibu. Ili tusiambatane nao ni bora tuwaache, lakini wanatuacha kwa sababu ni wachache wetu wanafanya uzembe, wanamwaibisha Kristo. Lakini jioni ya leo tumekuja kubadilisha. Walipotengeneza dharau, wanarudisha heshima. Walipokuona ufai, wakakuona unafaa. Tunapomaliza semina, wakasema yule mama hakuwa vile, lakini kwa namna hii tutaambatana naye. Mheshimishe Yesu wako. Haleluya. Mheshimishe nani? Mwambie mheshimishe Yesu wako. Mtikise, mwambie, yani asisikie. Mwambie mheshimishe Yesu wako. Mwambie mheshimishe Yesu wako. Hapa nikiuliza kila mtu ametoka mkoa na kujua. Kuna mdengele kwa mna? Wandengele kwa mna? Wenyeji wa nchi wa ardhi hii wako? Wazaramu wako mda? Hakuna hata mmoja. Maana hapa wote sisi wakimbizi wa Dar es Salaam. Sio tafsiri. Sasa hivi kipigwa vitu vipya kila mtu kwao. Hakuna anayebaki hapa. Si ndio? Si ndio? Sasa mheshimishe huyo Yesu. Yaani sio kwamba kigodoro kinapigwa pale na wewe ndio unaungana na dela. Eti baba, mimi sikucheza, nilikuwa nimesema tu pembeni hivi naangalia. Baada ya kuangalia nifanye hivi kwa mguu. Sawa, hujacheza, haujaonyesha kama umetikisika mwili, lakini si support. Si support eh? Wamepiga vizuri pale. Kimoyoni lakini pale wamepiga mdundiko. Kazambi kanaanza kidogo. Inaanza kidogo. Ikishaanza kidogo, Roho Mtakatifu anaondoka pia. Anakuangalia mwanangu huyu. Mbona mwendo sio wenyewe? Lakini sasa Roho Mtakatifu alipokuwa arudi kukukumbusha. Aondoki moja kwa moja. Mwanangu, hapa unapoenda sio. Geuka. Sauti ya upole. Sasa sauti ya mdundiko ni kubwa. Inakwambia wewe hapa. Bado kidogo watamaliza sasa hivi, wewe vumilia. Unavumilia. Sawa eh? Tumevumilia. Unaondoka unaenda nyumbani. Ni kweli hatujakuona kucheza kubinuka, haina shida. Yaani katika hali ya kuonekana kwa kawaida hatujakuona. Kinachokuja kutokea, yale maneno na yale matamshi yanaanza kuingia taratibu. Yanaanza kuingia. Yanaanza kuingia. Leo umeenda umetikisa mguu. Kesho utaungana na shingo. Kama unacheza kwa hizi mnazopiga hapa. Na wanaenda nazo taratibu. Kesho kutwa utaongeza na mtandio. Taratibu taratibu. Unaungana kwenye ile duara unazunguka. Wewe hutaki kucheza pale katikati, ile unazunguka. Kitakachofuata sema bwana kila mtu na maisha yake. Kila mtu shetani anasema kila mtu na maisha yake, au nishampata sasa naye, piga kufuli huyo wa kwangu. Si ndio? Sasa wanarudi kuangalia, wewe umeokoka. Kwenye midimbiko unaenda kufanya nini? Wakishakuona wewe hawaishi kwako. Wanaachana na wewe kama ulivyo na maisha yako na marafiki unawapata wewe hivyo. Wanaondoka, ile timu nzima inakuja kushambulia kanisani. Anayeanza kushambuliwa ni huyo anayekaa pale. Kumbe ni yule mchungaji wa yule dada.
Mpaka kule. Kumbe I see. Unamfahamu yule kijana alifukuza mwenye nyumba pale? Sasa bwana anapanga wanawake, mwingine anatoka asubuhi, mwingine mchana anaingia. Mchungaji wangu unamfahamu? Ndio yule pale. Tunaanza kuwavua nguo watumishi wa Mungu pasipo wao kujua. Sisi tunaelewana? Ndio maana kuna wakati baba unaweza kutembea njiani kunyoshewa mkono hivi. Unafikiri mkono kunyoshewa wa heri kwamba wananifahamu watu wengi. Kumbe kuna matatizo ya mtu yanakufanya ufahamike. Unafahamika si kwa uzuri, unafahamika kwa ubaya. Si wapo? Sasa tuna huo mzizi, mwambie mwenzako tunaukata. Mwambie tunaukata. Sema tunaukata. Hawapo hapa, tunazungumza kwa faida ya wa nje, sema tunaukata. Msiwafanye hawa waonekane hawafai kwenye jamii kwamba wachungaji ndio basi siku kuna yeye sasa. Wachungaji wenyewe si matapeli. Sio kwamba wachungaji ni matapeli, sio kwamba wote matapeli. Isipokuwa washirika ni vichwa ngumu, pasua kichwa. Swali dogo tu. Jumapili tunakuwa vipi? Sema vipi? Wengine wameenda. Wote ni waajiriwa wote? Wote waajiriwa. Kwamba sasa hivi wameshikiliwa maofisini au niwaambie kitu. Hakuna watu waaminifu kwenye ibada kama watu walioajiriwa. Niamini ninachokuambia. Kwa sababu wanabanwa. Akipata nafasi lisali moja anawahi ibadani. Akimaliza ibada anaenda kazini. Lakini hao ambao wako busy asubuhi hadi jioni, na simu ukimpigia, baba niko busy, Jumapili hela hana. Ila yuko busy. Na kazi ya maana hamna. Vijiwe vyote vya mpira anavijua. Sio, unanielewa? Mimi nimeamka saa 11. Nimeoga. Nimeamka saa 10, maombi saa 11 naenda bafuni, nimeoga, nimejiandaa, nimeingia kazini. Nimetoka saa 8. Saa 8 siwezi kwenda nyumbani. Nijifungia, nikaendelea na maombi. Saa 9 huyo kwenye pikipiki. Nakuja kwenye semina. Kwa hiyo mimi niseme, sasa nimeamka saa 11. Nimechoka. Hii miaka kompyuta kuangalia hivi muda wote. Nikapumzike kidogo. Lakini kuna mtu hana kazi maalum, yupo tu, na zaidi hapa anazurura tu, hakuna cha msingi. Ibada inaonekana. Kwa sababu ni soloist wa kwaya na anategemewa, anajua tu watanipigia simu. Si ndio? Ninatangaza katika jina la Yesu, kama kuna mtu atafanya hivyo, huduma yake haitosimama maisha yake yote. Lazima kubali kunyenyekea. Huyu hajaletwa hapa kwa makosa. Hajaletwa kwa nini? Hajaletwa kwa nini? Andika hii. Ni lazima mimi kama mtu niliyeokoka nijitengenezee heshima. Andika, ni lazima mimi kama mtu niliyeokoka nijitengenezee heshima. Biblia. Yaani wakufahamu kwa namna nyingi. Sio kwa namna ile mbombo. Kwamba wewe upo, lakini uliyembeba ni nani? Ni Yesu, si ndio? Wakishajua uliyembeba ni Yesu, waje kanisani wakisema hivi, tumekuja kanisani kwa sababu ya yule bibi. Safi kabisa. Ndivyo inavyotakiwa. Sawa mama? Yaani kule kwenye vikoba na vikundi vingine vya wamama, waseme yule mama hajuagi kuongea maneno mengi. Ukimpa ongea ataongea neno moja na hakuna atakayezungumza tena. Alafu waulize unasali wapi? Watakuja, si ndio? Watakuja, si ndio? Uwe na maneno yatakayowafanya watu waukubali wokovu wako. Uwe na kinywa ambacho kikitamka kinamwakilisha Yesu moja kwa moja. Usiwe na maneno mengi ya kuwafanya watu warudi nyuma kwa sababu ya mdomo wako. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Usitengeneze nafasi ya kufanyika agent kwenye kanisa kuwatoa wengine kwa sababu yako. Utamfanya Kristo aendelee kudharaulika na kuonekana ukombozi alioufanya ni bure. Siku moja unaondoka kanisani. Kanisani kama ndio hiyo inaondoka zangu. Mchungaji Hana shida, ila kuna kimoja tu kimekosa pa kukaa.